Narudia kusema ya kwamba msaada wa kiroho katika hizi nyakati za mwisho ni wa muhimu sana, kwa sababu maisha haya tunayoyaishi yamehama kutoka mwilini na kuingia rohoni. Na ndio maana kuna watu wana vipingamizi ambavyo hawajui chanzo cha hivyo vipingamizi ni nini. Nini kinampinga aolewe, asiolewe, hajui. Nini kinampinga huduma yake isiende, hajui. Anabidii katika kila jambo, lakini anapingwa na hajui kinachompinga nini, kwa sababu hajagundua ya kwamba wajanja hawaishi mwilini katika hizi nyakati za mwisho. Wajanja wanaishi rohoni, wanashughulikia vitu rohoni, ndipo wanaona matokeo katika mwili wa damu na nyama. Na katika hizi nyakati za mwisho nasema kila wakati, na hapa naomba nirudie kwamba kama uombi maana yake unaloga. Ikiwa upo sehemu yoyote kati ya hizi sehemu mbili nilizozisema, bado hujaanza maisha, hujaelewa maisha ni nini. Na ole wako ukajiingize kwenye uchawi, majuto yake ni mabaya, yatakukosi afya yako, yatakukosi uhai wako. Watu walioelewa hiki ninachokisema sasa hivi wamewekeza nguvu zao katika maombi, wamewekeza nguvu zao katika kumtafuta Mungu kwa gharama zozote wanaozijua wao. Maisha yalipofika sasa, kama uombi manake unaloga, na kama haulogi wala hauombi manake uko kwenye hatari. Na ndio maana kuna watu wanakutana na mambo ghafla. Mara alikuwa bosi mahali fulani anashangaa anaondolewa. Hoja, mimi sijajua nini kimenitokea, sijaelewa nini kimenipata, sijui jamani nani atanisaidia. Ni kwa sababu ulikuwa umedharau ulimwengu wa roho. Maisha yamehama, maisha yamehama. Maisha sio haya tunayoyaona kwenye mwili wa damu na nyama. Maisha sasa yako rohoni. Uko rohoni ndio watu wanaamuliwa. Unaweza ukashangaa wakaamua kuiba nyota yako, wakaamua kuharibu maisha yako. Sema amina. Sasa ili uweze kuona huo utetezi wa kimungu, ni lazima hii misingi minne uwe nayo sawa sawa katika hizi nyakati za mwisho. Nimekuambia hiyo sio kusema msaada wako uko katika Bwana. Yeyote ambaye msaada wa kimungu unafunuliwa kwenye maisha yake katika hizi nyakati za mwisho, mtu huyo ni lazima awe ana misingi ifuatayo. Na hii misingi ninayoisema ni misingi ambayo ni ya lazima tangu siku ulipompa Yesu maisha yako. Ubaya ni kwamba taratibu za kanisa la nyakati za mwisho sio sawasawa na taratibu za kanisa la nyakati za kwanza. Nyakati za kwanza watu walipokuwa wanaokoka walikuwa wanapitishwa madarasa ya muhimu mpaka afike kwenye daraja la uongofu. Wangapi wananielewa kitu nasema? Ngoja niwafuate huko. Nasema hivi, katika kanisa la kwanza, in the beginning of the first church, watu walikuwa wanapita kanuni nyingi sana mpaka wanafika kwenye darasa linaitwa darasa la uongofu. Haleluya. Achana na wewe sasa hivi unakuja tu hapa kanisani umeanguka pepo, umeshtuka, kumbe nilikuwa ninayo. Wanaotaka kuokoka unakimbia hapa mbele. Namkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu, tangu leo nimeokoka, amen. Kanisa linakosa utaratibu juu ya malezi yako ya kiroho. Ibada zenyewe unakuwa unakuja kwa kuotea, unakuja asubuhi, unakuja siku ukitaka, hauwezi kukua namna hiyo. Kanisa la kwanza lilikuwa lina utaratibu wa namna ya uongofu. Wengi wenu hapa tukianza kutrace mlivyozaliwa kiroho, mtagundua wengi mlizaliwa premature. Mkawa mnaonyesha bidii ya kwenda kanisani, ukapewa na uzee wa kanisa, ukapewa na uchungaji haraka haraka, ukasema I'm fine now, I'm born again. Lakini ile misingi ya kwanza ambayo ndio imelibeba kanisa na ndio itakayokusaidia kustahimili katika hizi nyakati za mwisho hauna. Wakaona bidii yako. Kanisa la kwanza lilikuwa lina utaratibu. Mtu anapookoka kuna hatua anazifuata, anazifuata, anazifuata mpaka anakamilishwa, anaitwa muongofu. Kulikuwa kuna watu wanaitwa waongofu wa Antiokia. Ni madarasa, makanisa yalikuwa yanafundishwa. Moja kati ya hatari tulionao katika hizi nyakati za mwisho ni kwamba watu wengi misingi ya wokovu wao it's a corruptive kind of foundation. Injili wengine zilizookoa ni injili za kina Bar Yesu, hazikuwa injili za Yesu wa kweli.